Zinduna, ina maana hatuna namna yote ya kufanya kujiokoa kutoka hapa, ndo tusubiri kufa shogangu? Yaani kweli kabisa tunakosa mbwinu mbwinuke. Chaunabe, swala la kutoka hapa kiukweli tulisahau. Unajua hapa paliko panaonekana kama sehemu yenye nyumba, lakini tulikuwa kwenye huu mpango. Ili pango unavyoona njia, ukisema utoke huko kuna viumbe vya ajabu, unaweza kukutana na majoka ukajikuta unakufa. Bora hata tusubiri hapa, tunaweza tukaomba heri mazimu yakatusamee, lakini hata siamini kuhusu kusamehewa. Tutaliwa hapa hapa, nakwambia shogangu, sijui hata tufanye nini. Mi mwenzako, hebu nishauri wewe kwanza. Malikia, vipi? Mbona tumeanza kuzatikana? Mkofi unauma huo, unanipigaje bila sababu? We mpumbavu nini? Tumesimama hapa unaanza kunipiga mikofi. Unaona vipi bibi yako wakumtania tania? Ndio maana nimekupa nzito, mpumbavu mkubwa we. Mimi nimekupiga saa ngapi? Nimekupiga saa ngapi? Au ndo mwana kulifaindi mwana kuliketi? Haya, sasa hapo tuondokeni kimya kimya, au wanapigana wenyewe hadi wataua nao. Nimetumia mbinu za Kivietnamu, mbinu za kikomando. Haya, twendeni, nifuateni sasa taratibu taratibu. Oh, Zinduna mjukuu wangu, kumbe ni wewe. Asante Mungu kwa kunirudishia mjukuu wangu. Nini kilitokea mama? Mbona una mkosi wa kupotea potea kila mara? Bibi, yani we acha tu. Niliyavaga tena bibi yangu. Nimeamini bibi sasa hivi. Kweli nimejifunza kwa vitendo. Tamaa mbaya. Bora tu kama naamua moja naamua moja na kuwa na Mkude. Sitaki tena kusheashea, simsaliti. Maana mtu amekuja kuniokoa yeye, bila yeye tulikuwa tunaliwa nyama na mazimwi, na safari hiyo wamekuja mazimwi wengi kweli kweli. Bibi nakwambia, Mkude ametuokoa mimi na rafiki yangu Chaunabe. Hapana bibi, watakuwa tu anamsingizia. Mimi sasa hivi ndo nampenda kwa dhati, kiukweli ukweli, kutoka moyoni Mkude. Mwanzo nilikuwa simpendagi, ila nimeona ni mwanaume muhimu kwenye maisha yangu, ananipa hela, ananisaidia kwenye matatizo. Mnataka kumsingizia kesi mwanaume wangu jamani? Za wapi hizo? Zinduna, mimi kama ndiyo bibi yako niliyekulea tangu wazazi wako kufariki, nimekutaka uachane na huyo Mkude kwa sababu mimi simwamini tena. Achana naye na uanze maisha yako mapya. Kama mwanaume utapata, sio Mkude wala sio hao mazimwi. Umenielewa? Tusibishane bishane. Hivi ninavyokuambia, huyo Mkude anatafutwa na mfalme, atapewa kesi ya kunyongwa. Ana matatizo ya machuma ulete huko, kijumlisha na haya mambo ya kushirikiana na mazimwi.